Sitaki ujitetee kwa lolote. Sijui unanielewa? Matatizo nilionao yananitosha. Sitaki unitie kwenye shida kabisa. Hivi wewe, gesti zote zilizojaa huko nje hukuziona? Ukaamua umlete humu ndani kwangu. Eti. Sasa kama kweli yule mwanaume anakupenda, kwa nini asikupeleke nyumbani kwake? Au kwa nini asiende kutoa hela gesti akakupeleka wewe? Ndio ujue kwamba wanaume sio watu. Hana hela, angekuwa anakupenda wewe na anaweza kukuhudumia, angekupeleka gesti. Kwa nini akulete ndani kwangu? Au wewe kwa nini umchukue na mlete ndani kwangu? Wewe nitakuja nikutufue tufue mbwa wewe. Nitakuja nikuvuruge kichizi wewe. Au hujanijua vizuri wewe? Kwa sababu unaishi na mimi humu ndani kiupole, kiustaarabu, basi unanichukulia vile unavyotaka wewe, si ndio?
Nisamehe madam, sitarudia tena.
Ulikuwa unafanya kusudi kwa kutegemea kwamba nikimwambia madam neno nisamee, nitakusamee, si ndio?
Hapana.
Subira, umekuwa na akili? Wewe ni chizi? Huna akili? Huoni? Kwa nini unafanya vitu vya kipumbavu? Kwa nini unafanya vitu vya kijinga ndani ya nyumba yangu?
Nisamehe, sitarudia na kuahidi.
Unataka kazi utaki?
Nataka.
Sasa basi, sitakuja kurudia tena kuongea na wewe. Nakupa onyo la mwisho. Fanya mwanzo na mwisho kufanya pumbavu kwenye nyumba yangu, la sivyo nitakufukuza. Unanielewa? Hebu toka hapa. Jamani, huku Subira, huku Samiri, huku hivi, huku hivi. Nachoka mimi jamani. Nyumba hii hii moja, kila mtu anafanya anavyojisikia. Mimi tu.
Shida nini? Kipi kilichange mpaka uniache mimi? Haulikuwa unipendi? Sawa, mimi nalaumu moyo ulokupenda. Haya.
Baby. Simu yako inaita baby.
Nani tena?
Si mkeo.
Da, chana naye bwana. Si nimekwambia mimi usipokee simu.
Niache na tena.
Iweke huko.
Lakini si nilikwambia umblock.
Wewe achana nayo.
Anasumbua sasa. Watu tupo kwenye mambo yetu anapiga piga nini? Au bado unamhitaji? Nitampokelea.
Wait block.
Kukupenda nalaumu nafsi yangu, nalia na moyo wangu, nalia, nalaumu nafsi yangu, nalia na moyo wangu, nalaumu nafsi yangu.
Haya,
Pamoja na yote yaliyotokea, bado unanishauri kuvumilia? Mimi siwezi.
Taarifa hiyo mama imeniumiza sana. Imeniumiza sana moyoni mwangu. Yaani nakuja hapa najua mwanangu una amani. Na mmeo unamkea vizuri. Kumbe ni maumivu makubwa kiasi hicho. Sio wanaume wabaya sana jamani. Sasa nakosa nini kwako? Kitu gani anachokosa hapa? Ana mwanamke mrembo. Unamkea vizuri, unamnyenyekea mwanao kama nilivyokulea vile kwenye maadili. Lakini kwa nini nakufanyia hivi? Hajui kama wewe una haki. Sasa sikiliza mwanangu. Hii vita inabidi tushinde. Hii vita tusiachie kati. Inabidi tushinde. Hatutumii mabavu, tunatumia busara. Hapo kisema ukasirike wewe uondoke, utapoteza mali nyingi. Hapo kuna jasho lako hapo. Kuna jasho lako nyingi hapo. Cha msingi mwanangu, vumilia. Vumilia tu hivyo hivyo, endelea kumkea, kumsikiliza. Umeona? Usitumie nguvu. Eti wewe unataka talaka, sio unataka talaka. Utabadilisha wanaume wangapi mwanangu? Tumia hekima kama nilivyokulea vile na baba yako ninavyotumiaga hekima na knowledge. Vitu vingine vihitaji nguvu. Unanielewa vizuri? Sitaki nikuone unalialia.
Sawa.
Ndiyo. Endelea kuvumilia. Baba yako nipo. Kila kitu kitakaa sawa, nitajitahidi kupambana mpaka nihakikishe ndoa yako inasimama.
Na naacha kabisa mambo yake hayo. Utakuja kukumbuka maneno yangu mwanangu. Mimi mpaka nafikisha umri huu nimeona mengi. Kuna kupa matumaini mwanangu, usivunjike moyo, hii vita tunashinda tena kwa kishindo. 3-0. Nikera sana. Yote maisha, kwenye maisha mwanangu, changamoto lazima. Huwezi kuishi kwa amani tu, lazima ukutane na mitihani. Huyu ni shetani anataka kulegelege ndoa yako ilegelege, lakini kuhakikishia itasimama kwa uwezo wa Mungu. Mungu yunawe. Kuona imani, muombe kwa wakati atakusikia.
Siwezi kukupa lawama, ila tambua umeniumiza sana. Na ulaumu moyo kung'ang'ana, sijui kwa nini nilikupendaga sana. Siwezi kukupa lawama, umeniumiza sana. Na ulaumu moyo kung'ang'ana, kwa nini nilikupendaga sana. Kumbe kosa langu, oh, kukupa moyo baba. Kumbe kosa langu, ah,
Mimi simjui.
Subira.
kukupenda sana.
Bado unanikataa tu.
Koma wewe, nani mpenzi wako?
Kumbe kosa langu, oh,
Unanijua mimi? Baby, huyu unamuonaga tu kule anapitaga basi simjui nani.
kumbe kosa langu,
Simjui.
kukupenda sana.
Hebu niambie kweli kuna kitu gani?
Ndio kwanza namuona leo, simjui. Na watu amepita tu anapita pita na madumu, simjui.
Kumbe kosa langu, oh, kukupa moyo
Yaani mtu atoke from nowhere tu aje hapa aseme mpenzi wake kweli?
Simjui.
kumbe kosa langu, ah, kukupenda sana.
Blaza. Moyo wangu sio wa chuma. Moyo wangu ni wa nyama.
Eh?
Kumbe kosa langu,
Yaani kumbe ulishakataliwa na endelea tena kuendeleza mapenzi. Kumbe mtu shakataliwa tayari.
siwezi kukupa lawama, ila tambua umeniumiza sana. Na ulaumu moyo kung'ang'ana, sijui kwa nini nilikupendaga sana. Siwezi kukupa lawama, umeniumiza sana. Na ulaumu moyo kung'ang'ana, kwa nini nilikupendaga sana. Kumbe kosa langu, oh, kukupa moyo baba. Kumbe kosa langu, ah, kukupenda sana. Kumbe kosa langu, oh, kukupa moyo baba. Kumbe kosa langu, ah, kukupenda sana. Kumbe kosa langu.
Warembo wangu. Sasa sikilizeni. Mnakwenda huko. Sitaki mje hapa sijui kuna mtu anaumwa. Au mtu sijui ameniambia amekopwa. Nadhani sitowaelewa. Sijui mnanielewa? Mnaenda huko nataka mkaniletee hizi. Sasampa, mniletee pesa, mniletee mchezo. Tunaelewana? Nataka vibunda vya pesa. Yaani ikibidi kila mmoja hapa aje na laki. Wewe ukija na laki, wewe laki, wewe laki. Kesho nitawalisha mlo mzuri, mlo wa kueleweka, nitawapeleka shopping, mtavaa nguo mzuri, mtapendeza. Tunaelewana? Afu na wewe Esther, wewe ndio mzoefu kuliko hao wote. Naomba uwe makini na uangalie wenzio. Sisi tunaelewana? Afu na wewe unatakiwa uchangamke. Yaani usiwe hivi kama kagonjwa gonjwa kakuku mdondo. Unatakiwa uchangamke, troti msichana ueleweke, uniletee mimi pesa. Si umekuja mjini kutafuta pesa? Nataka pesa. Sina shombo katika kazi zangu. Nadhani mnanijua sinaga masiala. Mnanielewa? Mimi mwenyewe nikiingia mchezoni nakujaga hapa na shilingi ngapi? Milioni 2 sio shida zangu kwa siku. Sisi tunaelewana? Nataka hapa mchezo, nataka pesa. Esther, wewe ndio mkubwa hapa kuliko wote. Naomba uwe makini na uangalie wenzio. Tunaelewana?
Yaani madam, kwa hiyo hata usijali. Sisi pesa hapa tunalita. Si unajua mambo yangu mimi sinaga shombovu. Si eti mnasemaje hapo?
Sawa. Nisisikie mtu kakopwa huko. Jamani, tutaonana wabaya. Nataka mchezo, nataka sasampa. Haya, safari njema.
Haya sawa jamani, twendeni.
Changamka. Kama kana umwa umwa sijui ikaone. Sitaki malalamiko huko, nisisikie mtu sijui nini nini. Yaani hawa watoto kama hichi kina mwili mzuri, yani hichi kitaniingizia pesa, acha kichangamke changamke vizuri. Nikifundishe maajabu hichi kitoto hichi. Makubwa.
Baba, mimi nimetoka nyumbani, nimeacha mahindi, miogo imestawi. Lakini nikaona wache ngedere wale tu.
Lakini tangu niliofika juu, ilikafika juu, sina amani kabisa. Sina amani kabisa ya moyo. Naumia kweli. Yaani vijana kwa sasa hivi mnaishi vipi? Bwana jamani, sisi tulikuwa tuna upendo wa dhati. Tulikuwa na mapenzi ya kweli, sio mapenzi ya kubabaisha. Lakini nafika kwenye nyumba hii amani hakuna kabisa. Mwanangu muda wote analia, mmeo mara kampiga, mara kantukana. Jamani, mimi sijafuata hayo, mimi nifuata amani tu hapa. Umeona? Hiyo wiki ya ngapi baba hayupo? Hakuna amani kabisa. Yaani unakula chakula kuweka tu mali tumboni kwa kuna kitu usikii ladha. Kukuchaka na meno.
Pole mzee wangu. Pole pole. Basi usilie mzee wangu. Ni vibaya sana mtu mzima kulia mzee wangu. Huyu kijana Samiri alikuwa ni kijana mzuri.
Sana.
Alikuwa ni kijana mwenye busara, sijui amebadilika na nini. Lakini nakuahidi mzee wangu nitajaribu kuongea naye. Mimi nadhani ni utoto unamsumbua. Sawa mzee wangu?
Ndio maana nikasema bora ujumbe huu nifikishe kwako wewe. Utakapomwambia rafiki yako huyo ajirekebishe bwana. Mino pamoja mwanangu hana amani.
Basi mzee wangu, mimi nimekusikia. Mimi nitamuita, huyu ni rafiki yangu, nitaongea naye.
Siku zote nyumba penye maneno maneno inakuwa haina baraka.
Kweli kweli kweli.
Umeona? Lakini hapa nyumba ni maneno tu mpaka baraka tukosekana. Hii wiki ya ngapi sijui ameenda wapi.
Samiri ni rafiki yangu wa karibu. Mimi nitakaa naye, nitazungumza naye ili tatizo litaisha. Sawa mzee wangu? Ninakuahidi haya matatizo yote yataisha.
Sawa baba, mimi nakutegemea wewe.
Sawa sawa mzee wangu.
Nakutegemea wewe kabisa.
Sawa mzee wangu.
Maana sina jinsi kabisa mwingine kumwambia. Naomba usiniangushe kabisa.
Nitaongea naye mzee wangu. Sawa, usijali.
Sawa, sawa.
Kuwa na amani.
Haya.
Hili tatizo limeshaisha, mimi nitakaa nitaongea naye. Sawa?
Sawa.
Haya mzee wangu.
Haya.
Baby, mazingira unaonaje?
Hongera sana kwa sababu unajua kupambana sana.
Nimepita mule mule kwenye njia zako.
Of course, hujakosea.
Sasa baby, nataka unipe plan. Huyu bwana ana pesa. Nataka tupige pesa ndefu. Alafu tujiachie. Yaani tupige mchongo wa maana. Tumpige, tunaenda mbele. Hebu nipe plan.
Iko hivi.
Nakusikiliza.
Hebu nipatie masaa 12 kama sio 13. And then nitakupatia majibu yako yote na kila kitu kitakuwa sawa kabisa. You know what I'm saying, what I'm talking about.
Yes, I know. Nakubali, respect kwako.
Usijali. Ile imekwisha kabisa.
Kwanza kabisa nitangulize samahani zangu kwako. Lakini pia naona kabisa imekuwa kama fursa, imekuwa bahati. Ni siku nyingine tena, ni wakati mwingine tena tunaweza kukutana katika ile eneo, si ndio bwana? Umeweza kushika ile misingi na itifaki za heshima, umesimama kwa ajili ya kunisikiliza. Sasa mimi na jambo moja. Kwanza kabisa ningeomba tupate nafasi na muda, sio tena hapa njiani hivi, tukatulie sehemu tuweze kuongea. Mimi nina jambo zito nataka nikushirikishe, nikwambie ukweli.
Hapa nilipo nawahi kanisani. Naenda kumtumikia Bwana Yesu. Kwa hiyo kama unataka muda wa kuongea na mimi, tunaweza tukaongozana tukaenda wote kanisani. Alafu tukitoka utapata muda wa kuongea na mimi.
Sawa, unajua kuna vitu vingine mtu vinaishi katika hali ya mazoea na misingi ya miendelezo. Sijawahi mimi kwenda kwa ibadani na sijui maisha yako yako vipi. Wewe leo unanichukua mimi kurupu kurupu tunafika mpaka kule. Oh, unahisi nini hiyo? Hapana. Siku nyingine pia nitajitahidi tutaenda. Lakini kikubwa cha kwanza mimi nachotaka usikilize moyo wangu unazungumza nini. Kwa sababu Mungu mwenyewe naye ametengeneza hiyo mifumo. Yumo kwenye Biblia ambayo ameshika ameandika nendeni na mkazaliane. Yeye mwenyewe kwa mapenzi yake ya dhati aliamua kuongea hivi.
Hauwezi ukafikia muafaka bila kuwa na neema ya Mungu. Na hauwezi ukafanya maamuzi bila kuwa na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo kila kitu kinahitaji Mungu.
Na hata pia mafanikio yanahitaji Mungu.
Kwa maana yake hapa unachosema wewe, yani maana yake hatuwezi kufanya chochote mpaka tuende kwa Bwana.
Na hata vitabu vinasema tukimtumainia yeye atatupa kile tunachomuomba. Kwa hiyo kile ambacho unakifanya kwenye maisha yako na maamuzi ambayo unayafanya kwenye maisha yako yanahitaji msaada wa Mungu pia.
Mtaka cha mvunguni sharti ainame, lakini kwa hili naona kama nitavunjika mgongo. Sasa sikia. Haya. Twende kwa Bwana unakotaka wewe. Lakini mimi siingii ndani, nitaishia nje.
Hamna shida.
Tangulia, mimi sipajui. Mimi ndani.
Tunaweza tukaenda sasa.
Sawa. Sawa. Haleluya Bwana Yesu. Nikifika naipiga hiyo nje ya kanisa pale, watu wote nani huyo? Christopher Mwahangila ameingia.
Mpenzi wangu,
Abe baby.
lile jambo lako ambalo umeniambia, kuna wazo ambalo nimelipata.
Nakusikiliza.
Unajua mwanaume anakupenda sana,
No.
na kama utamwambia jambo lolote, naamini hawezi akakupinga,
Ulijuaje baby?
ila tu usizidishe sana, kwa sababu pia mimi nina moyo, unajua. Moyo wangu ni wa nyama, naumia.
Ah, baby.
Oh,
Unajua kabisa mimi nakupenda wewe. Ah.
nafahamu hilo, lakini nakukumbusha kwamba usijisahau, kwa sababu hata mimi naumia, nina moyo, naumia ndani kwa ndani mwenzio.
Haiwezekani. Wewe ndio kila kitu. Kichwa, miguu, kila kitu.
Kweli? Okay. Sasa kikubwa,
Ndio.
tufanye mission nzuri ya kupiga pesa, sawa?
Yeah.
Huyu mwanaume anaonekana ana hela nzuri sana na pesa anayo ya kutosha kabisa.
Kama zote.
Kikubwa, ongea naye vizuri, mpe wazo la kufungua biashara ya magari ambayo ni used. Si umeelewa vizuri?
Yeah, baby. Una akili wewe. Umecheza.
Sikia, tuendelee hapo.
Yes.
Tena uwe makini sana.
Yeah.
Akishakupa jibu la hilo wazo ambalo umempatia, tena unamwambia kabisa, kama itashindikana au kama vipi, mpenzi wangu, weka bondi nyumba, kwa vile nakupenda sana na mimi lazima afanye hivyo. Kwa baada ya hapo sasa, unaweza kutumia njia nyingine ambayo ya kuzidi kumshawishi, ukamwambia kuwa kwa kuwa nishaongea na baba yangu mdogo, yani wewe sasa hapo sawa, na mimi ukinipatia wewe pesa na mimi baba mdogo nitaongea naye, atanipatia pesa, nitaongezea hapo ili hiyo biashara iweze kufanyika.
Yeah, ndio.
Kwa sauti nyororo kabisa ya kumvutia. I swear to God, naamini kabisa lazima hiyo pesa atakupatia.
Baby, kwa ule upendo unaomuonyesha atafanya hivyo. Na pesa tutaipata hii.
Na kama kweli utafanya hivyo mpenzi wangu, kama kweli tutafanikiwa asilimia kubwa sana, tutakuwa matajiri wakubwa sana, kwa sababu pesa ambayo tunaenda kupiga ni pesa nyingi kuliko maelezo.
Siwezi kukupa lawama, ila tambua umeniumiza sana. Nalaumu moyo kung'ang'ana, sijui kwa nini hata nilikupenda sana. Tatizo linilaghai kwa maneno switi switi, chips yai vikuku na pipi pipi, ukaji mwamba fai eti umejidhatiti, kwako ntafurahi, hautaweza kunichiti, oh, kunichiti. Na nikafungwa nafsi nikakupa imani, moyoni nafasi nikakupa thamani, yani bila wasi nilikupa vya ndani. Leo hunitaki eti sina thamani. Sawa, mimi nalaumu moyo uliokupenda. Haya, wenione poyoyo, swala la kupenda halina mwenyewe. Nalia na moyo wangu, Nalaumu nafsi yangu, nalia na moyo wangu, nalaumu nafsi yangu, oh, nalia na moyo wangu, nalaumu nafsi yangu. Mwanzo niliamini wewe ndo chaguo, wala sikudhania utakuja kunisaliti, kunishusha kabla ya kituo. Mpaka nashangaa mimi nilichokosa kipi? Mapenzi nilikupa yote, sikukubania, nilijituma. Na wewe siku zote ulinisifia na kukuna. Asa shida nini au kipi kilichange mpaka uniache mimi, au ulikuwa unipendi? Shida nini, kipi kilichange mpaka uniache mimi, au ulikuwa unipendi?